Paul Makonda, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Huyu mkuu wa mkoa kabla ya kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ambapo aliweza kuchaguliwa na Jakaya Mrisho Kikwete. Na Mheshimiwa Paul Makonda inasemekana kwamba ni tajiri katika viongozi wengi na ana mali na utajiri wa kutosha sana. Sasa kitu cha kwanza ambacho anamiliki Mheshimiwa Paul Makonda ni hili hapa gari aina ya VX kama unavyoliona, ni gari la kifahari ambalo linauzwa na lilinunua kwa shilingi milioni 600 za Kitanzania na kufanya aonekane mkuu wa mkoa wa kwanza kumiliki gari ya ukweli, gari ya bei kubwa zaidi kuliko wakuu wa mikoa wengine waliowahi kutawala. Kitu cha pili ambacho kinamilikiwa na Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ni apartment kubwa ambayo iko Viva Towers jijini Mwanza, na apartment hii ameinunua kwa shilingi za Kitanzania milioni 600. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hiyo ni mali ya pili ambayo anaimiliki, apartment ya milioni 600 iliyoko Viva Tower jijini Mwanza. Na kwa ndani apartment hii iko hivi, ina kitanda, ina vyumba vya kutosha ambavyo ni special kwa ajili ya wageni wanaofika. Kwa hiyo ni apartment special kwa ajili ya biashara, na mtu anayeweza kustay au kulala katika apartment hii ni mtu mwenye pesa zake. Kwa hiyo ni apartment ambayo ameijenga kwa ajili ya biashara na inamuingizia pesa za kutosha. Apartment hii hapo ya ghorofa. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hizo ni baadhi ya mali mbili kubwa ambazo anazimiliki yeye kama yeye. Lakini mwaka jana kulikuwa kuna happy birthday ya mke wake ambapo aliweza kumzawadia gari, na gari ile ilikuwa ni Mercedes Benz, na Mercedes Benz ile ilikuwa ina thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 250. Hiyo ilikuwa ni special happy birthday kwa ajili ya mke wake ambaye ameweza kumfunga naye ndoa. Kwa hiyo ni mali ya tatu ambayo inamilikiwa na Paul Makonda, gari ya Mercedes Benz aina yenye thamani ya milioni 250. Hapo ndipo sasa baada ya kutimiza hizo mali, na ikumbuke kuwa Dar es Salaam pia ana nyumba kubwa ambayo anakaa, ambayo ni mali ya tatu, na mali ya nne ni makontena haya hapa ambayo anayamiliki. Kwa hiyo Paul Makonda anamiliki makontena yenye thamani za Kitanzania milioni 300. Na kutokana na suala hili la kumiliki makontena, basi viongozi wa serikali wengi wakiwemo wabunge wamelistukia suala la utajiri wa huyu jamaa na kuhisi au kuonyesha dhahiri kwamba mshahara anaolipwa ni tofauti na mali ambazo anazimiliki. Kwa hiyo kamati ya nidhamu pamoja na kamati ya mahesabu ya viongozi wa umma iliweza kukaa na kuweza kulitambua hilo na kuweza kumuita Mheshimiwa Paul Makonda. Kwa hiyo Paul Makonda licha ya kwamba anaongoza vizuri wakati fulani, lakini pia ikumbukwe kwamba ana skendo ya kugushi vyeti, ana vyeti feki, lakini pia ni mmojawapo kati ya watu wanaopiga dili au wapiga dili au tunaweza kusema mafisadi. Kwa hiyo huu ni baadhi ya ufisadi na mali anazozimiliki Makonda ndizo hizo hapo. Asanteni kwa kusikiliza na karibu tena.